Na East Africa TV wanaachaje kumtunuku mama wakati mama kwenye vitabu vitakatifu ametajwa mara tatu? Sijui unanielewa. Ametajwa mara hizo?
Tatu.
Ametajwa mara hizo?
Tatu.
Hii ina maana kubwa sana. Na kila mtoto pepo yake. Lakini kwa mwanamke ukishaolewa pepo yako basi na kwa mumeo.
Hivyo.
Yes.
Ai.
Lakini kila mtoto pepo yake ipo kwa mama yake.
Na pepo ya mama. Wewe ulimsikia yule kijana aliyekuwa mchawi yule tulivyomuujigi? Nikamuulizaga swali, kwa nini wachawi wakusema umtoe baba? Akasema mama, jamani, siri yote kwa mama, kwa sababu ya kile kitovu cha mama na mtoto vinavyoungana, yani kafara ya mama hatari.
Na
Yani wewe cheza na wote, usicheze na mama.
habari ndio hiyo. Na mama kwa sababu na mama yeye ndo anayejua kwamba Bwandula ni babako ama si babako.
Namshukuru Mungu mwenzangu. Au sio? Ndio bwana Mudi, baba yako au sio baba?
Sijui unanielewa? Bwamudi au sio babako.
Siri yote anayo mama.
Yeye ndo yani siri anayo yeye.
Yaani mimi hamna vitu.
Na ndio maana hata hao wapuuzi wakitaka kufanya vitu vyao vya kipuuzi puuzi wanakusukumizia kwa mamako, kwa sababu wanajua kwamba hakuna mama feki.
Ndio ukamkoroge.
Sijui unanielewa?
Ndio. Na wanajua ukimkoroga mama yako au rais atakupenya. Maana mama akisimama akisema mwanangu no hurogeki, hiyo imepita hiyo.
Aya.
Hata kwa Mungu imepita.
Sasa
Mimi hamna vitu ambavyo I'm grateful. Nakumbuka ile siku mamangu anafariki. Alinibariki sana and I'm grateful. Yaani usiona hivi natembea kifua mbele, baraka za mama. Hivi unajua alinitemea mate afa akanipapasa mwili mzima.
Habari ndio hiyo. Nakumbuka ulinihadithia.
Nililala, yeye alilala hivi chini, mimi nikawa juu yake, aliniambia nilalie juu. Kwa hiyo ikawa uso kwa uso, pua kwa pua, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo.
Ndio.
Alinipapasa alafu aliniminya. Akaniambia mwanangu wewe jembe, mimi nakuacha naenda. Usicheze na mimi.
Hatari.
Haya, nani kama mama?
Oi. Ha. Sasa jamani, sikiliza msikilizaji wa Mamamia kupitia EastAfricaRadio, kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii, channel yetu ya YouTube EastAfricaRadio pale, kupitia tovuti ya www.eastafricaradio.com au kupitia TuneIn, chagua pale EastAfricaRadio. Jamani, jamani, mama anatoa maisha kwa jamii, mama analia jamii, mama analinda jamii. Tuna kila sababu ya kumsherehekea katika kuelekea siku ya mama duniani. EastAfricaRadio na East Africa TV tunakuletea kampeni ya Mama la Mama yenye nia ya kuinua kina mama wote. Cha kufanya msikilizaji ambao unasikiliza Mamamia muda huu hapa, posti picha ukiwa na mama yako kwenye Instagram au Facebook na tumia hashtag ya MLM 2022. Narejea tena, MLM ziwe kwa herufi kubwa tafadhali. MLM 2022, na uelezee kwa nini mama yako hanastahili kuwa mshindi ambaye atajizolea zawadi kemkem. Mwisho wa kushiriki zoezi hili itakuwa ni Mei 4 na mshindi atatangazwa Mei 6. Mama la Mama mwaka 2022 inaletwa kwako kwa udhamini wa DSTV Tanzania na TCB Bank kwa ushirikiano wa Poa Supermarket na Atsoko. Tunakwambia MLM 2022 together tunawakilisha. MLM hakikisha inakuwa ya herufi kubwa 2022. Jamani, tupo na Evelyn
Ngalo, huyu ni afisa masoko kutoka East Africa TV na EastAfricaRadio. Evelyn, kwanza tuwakumbushe watu jana nini mpango mzima ulivyokuwa mwaka jana, mambo yalivyokuwa, kulivyokucha. Tuwakumbushe, tuanzie hapo.
Mwaka jana mpango mzima ulivyokuwa, Mama la Mama 2021, Mama la Mama alishindia pia zawadi nyingi kemkem kutoka DSTV, kutoka kwa wadau mbalimbali, kutoka Jaden Home Store na sehemu mbalimbali. Na pia mwaka jana Mama la Mama ilishiriki hivyo hivyo, watu walituma picha zao wakiwa na mama zao wakielezea kwa nini mamake anastahili kuwa Mama la Mama 2021. Na ni mfumo huo ambao tunatumia pia mwaka huu, tumpate Mama la Mama 2022. Ndio. Tunafanya hichi kitu kumuinua mama yule ambaye anafanya mambo makubwa ya kulea watoto wake, kufanya mambo makubwa, anavyoweka jamii yake mbele yake, jinsi anavyofanya hivyo vitu kwa ajili ya familia yake, anavyopambana kwa ajili ya familia yake.
Anavyopambana.
Kuna story tofauti, kila mtu anaandika jinsi anavyoona, lakini kila mtu mama yake anastahili kuwa mama la mama, lakini tutamtafuta yule ambaye anafaa zaidi. Ndio.
Kwa hiyo ni wale wanawake ambao wamepitia changamoto nyingi katika malezi au labda waliotelekezwa na waume zao.
Yes, lakini pia yes, tunaangalia pia kwa style hiyo, na pia tunaangalia tu sana sana story ambayo itawagusa watu wengi, story ambayo itakuwa ina comments nyingi na likes nyingi, watu wataguswa nayo zaidi pia.
Ama ni nini?
Yes, maana jamii pia wataangalia.
Ambayo mtu akisoma Kuna kitu inakwenda kubadilisha,
Inamgusa na yeye.
Ndio.
inampa nguvu. Kama alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, anajikuta anakuwa mpya na anaendelea na mapambano.
Ndio. Anaendelea na mapambano yake.
Sasa tukirejea katika Mama la Mama ya mwaka 2021 kuelekea Mama la Mama 2022.
Ndio.
Embu tukirejea kwa yule mama la mama wa mwaka jana sasa.
Ndio.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo mmefuatilia kutokana na kile ambacho mlimzawadia kwa wakati ule?
Yes, tulimfuatilia Mama Azi na leo atakuwa kwenye kipindi chetu cha Dadas pia. Atakuwa anafanya interview.
Wow, anakuja nimemisi shoga yangu.
Yes.
Story yake inasisimua hiyo. Unakumbuka tulifanya kwenye
Yeah.
Namkumbuka.
pilika pilika?
Yes, yupo, aliweza kufungua biashara yake vizuri na kuendelea nayo, na anasema kwa kweli anatushukuru sana kwa sababu tumemuinua kwa alipotoka mpaka sasa hivi alipofika, anaendelea vizuri sana na Azi pia, wote wamefika pamoja kwenye
Yeah. Okay.
Tofauti na hii kusema kwamba mama anatoa maisha kwa jamii, mama anashiriki katika zoezi la uumbaji, kwa sababu kama hataki uje duniani, yani ni maamuzi yake.
kipindi leo. Ndio.
Unaweza ukawepo kwenye tumbo lake, lakini maamuzi ni ya kwake.
Ni ya kwake.
Tumeona takwimu ambazo zilitolewa kwamba katika wanawake watano, wanawake watatu wanatoa mimba.
Ni kweli.
Umeona, huyo ni mwanamke ambaye amekatisha uhai wa yule mtoto ambaye alikuwepo tumboni.
Ndio.
Lakini pia ukirejea katika huko vyuoni unaambiwa 60% ya mabinti wanatoa ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo hawa ni kina mama ambao wameua watoto, tunasema ni kina mama wa marehemu, hawajijui tu. Ni kina mama wa marehemu.
Ni kweli.
Kwa sababu yani wewe kwa kutoa mimba haitakufanya wewe uitwe mama, ila ni mama wa marehemu.
Ni kweli.
Umeona?
Jamani, wewe hufai kuwa mchungaji.
Kwa nini? Hapana, kwenye ukweli lazima tuseme ukweli.
Wafariji.
Ni kufariji kwa kufanya mauaji. Sio kufariji kwa kufanya mauaji.
Mama yangu. Poleni jamani.
Tumeona hivyo hali ilivyo. Lakini pia katika hawa ambao wameamua kushiriki na kuleta watoto katika jamii ambao wanafanya vitu vingi na kuleta yani mambo mazuri kwenye maisha.
Ndio.
Hii Mama la Mama hasa, kipi kiliwasukuma East Africa TV na EastAfricaRadio mpaka mkasema hebu ngoja kwanza na sisi tuje na Mama la Mama?
Kilichotusukuma kiukweli, tunafahamu mama ana play part gani katika maisha yetu. Mama ni mtu ambaye anatutunza, anatulea. Mama hawakati tamaa. Na tukasema kuna mama ambao wanapitia changamoto nyingi na pia tuwafahamu, wengine wanahitaji tuwainue zaidi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusipate pia kutoka kwa wasikilizaji wetu na kwa wanaotazama TV yetu, tupate kusikia na mama zao ambao wanavyowalea, wanavyowatunza, tupate kujua ili tuweze tukapata mama la mama ambaye tunamtumia kwamba ni mama la mama wa mwaka huu kutoka East Africa TV na radio, kwamba tumemfahamu mama huyu na tumemuinua na tumemfikisha katika sehemu fulani.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa yani katika hilo watu wa nje ya Dar es Salaam, mikoa mingine huko, kwa sababu East Africa Radio tunapoizungumzia si tu ya Tanzania peke yake, kuna Kenya, kuna Uganda, lakini uzuri zaidi tunasikika hata katika mabara ya Ulaya, nao kule wana mama zao wamefanya makubwa na wanaamini kabisa kwa namna ambavyo mama zao wameshiriki katika maisha yao ni Mama la Mama mwaka 2022.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Awa milango inasemaje katika kushiriki zoezi hili?
Ndio. Tunawakaribisha washiriki, then tutaendelea tunawakaribisha kila mtu ashiriki.
Kwa hiyo haina ukomo kwamba sijui Dar es Salaam peke yake sijui nini.
Yes. Tunawakaribisha kila mtu ashiriki, then sisi tutaweza kutambua. Sisi tunakaribisha kila mtu ashiriki kwa sababu kila mtu ameguswa na mama yake kiutofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwa limit.
Okay, kwa hiyo hata akishinda kutoka Bukoba huko Iringa, Mwanza, twende kazi.
Tutajua tu jinsi ya kufanya naye kazi nzuri.
Kumsafirisha kumleta.
Tutajua tu, yes.
Okay, great. Na kwa hiyo sasa itakuwa kwa mfumo wa kura ama inakuwaje? Au ni hizo likes tu na nini comments nyingi basi?
Yes, tutadiscuss kwa sababu sana sana pia tunaangalia mtu akisha post, kwa sababu tuna repost story hizo katika page zetu za Instagram na Facebook. Kwa hiyo tunaangalia comments na likes nyingi, jinsi watu story ambayo itakuwa ina comments na like nyingi ndio itakayoshinda kiusema kweli.
Oh, hivyo tu.
Hivyo
Hata kama itakuwa haina msimu wake, kuna wengine wanajua kuhamasishana mwenzangu.
tutaendelea pia tutakuwa tuna majaji wa humu ndani pia watasoma zile story na kuangalia pia ipi inastahili zaidi.
Oh.
Ndio.
Mama mpate mtu kama Yusta hapa anajua kupiga dogo, hapa anajua kupiga debe.
Anaweza kapiga debe sana.
Anaweza kapigia debe kashangaa pata malikes kibao, lakini story kawa sio kama ina mvuto kivile.
Kutakuwa kuna majaji pia wa ndani ambao watasoma stories zote hizo na tutaamua ambao ipi imegusa zaidi, ipi ambao anastahili kuwa Mama la Mama 2022.
Ndio.
Hebu tumwambie msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi Mamamia kupitia East Africa Radio na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii,
Okay.
Ndio.
kwa nini anatakiwa kushiriki Mama la Mama mwaka 2022?
Kwa nini anatakiwa kushiriki? Anatakiwa kushiriki kwa sababu kwanza Mamake tunaamini kwamba kwa zawadi tutakazompatia zitamuinua katika maisha yake, tutamuinua, tutamgusa kwa namna nyingine au tofauti na ambapo kwa tutamtoa katika sehemu fulani kumpandisha kwenda sehemu fulani. Na pia tunaamini katika hii kampeni yetu kwamba atatambulika na ataendelea, yani tuseme kama tunamtia moyo, tunampa nguvu ya kuendelea kuwa mama, yani kuendelea kufanya kuilea familia yake na kufanya matendo mazuri katika jamii yake na kujiinua yeye mwenyewe vizuri.
Sawa sawa. Kuna vigezo na masharti
Pale kwa sasa, lakini vigezo na masharti ni hivyo tu vya kuzingatia, kama upige picha na mama yako, andika story,
Uwe mama.
yenye kusisimua, yenye kututoa machozi majaji.
ututag kwenye
Sasa swali lingine linakuja kwamba mama la mama alipambana kweli kweli, akavuka viunzi vingi, changamoto nyingi, na sasa hivi amesimama. Sasa je, mama huyu naye ana nafasi?
Mtampa mazawadi.
Mtampa? Maana ukimwangalia anamiliki biashara yenye mtaji wa shilingi milioni 15.
Imagine ana range yake pale.
Lakini stori yake kufikia kumiliki biashara ya shilingi milioni 15 imesisimua na imegusa kila mtu na amepata comments na likes za kutosha.
Je, atapata zawadi kutoka DSTV, Hatsoko na madhamini hao wengine wote?
Hayo yote tutayatambua pale tutakapozisoma.
Kwa hiyo wao watiririke tu kwenye mitandao yote ya
Ndio, na kweli
Wape neno, wape neno,
kijamii.
ya Instagram na Facebook.
wape neno, wape neno.
Yes.
Kwa hiyo anafanyaje?
Wanapost picha ukiwa na mama yako, unapiga naye picha, unapost story yako vizuri, unatutag na hashtag MLM 2022, MLM 2022.
Unapiga naye picha.
2022.
Yes.
2022.
Unatutag sisi East Africa TV na radio, Instagram na Facebook, na sisi tutarepost story yako.
Okay. Okay, kwa hiyo zawadi atakazozipata kutoka wapi na wapi tiririka?
DSTV Tanzania.
Madam Evelyn, DSTV Tanzania.
DSTV Tanzania, TCB Bank.
Kwa maana tukisema DSTV Tanzania maka atapata liungo hapo lake, ataunganishiwa everything.
Wao wenyewe watajua DSTV watatoa nini.
Kuna zawadi kemkem kwa sehemu mbalimbali.
Nyie hatari. Na nyingine
Yeah, atapata kutoka TCB Bank, atapata pia.
TCB Bank.
Yes.
Walitoa mkwanja, unajua ile mama la mama ile iliyopita. Hatari.
At Soko na Poa Supermarket na wadau mbalimbali pia wataleta zawadi. Yes.
Okay. Na soko wema makeup hapo. Nyie anafungua hivi hivi saluni shoga.
Ai.
Staki mie.
Msikilizaji, tukwambie tu kwamba jamani, mama anatoa maisha kwa jamii, mama analea jamii na mama analinda jamii, na ndio maana East Africa TV na East Africa Radio tuna kila sababu ya kumsherehekea mama, na hivyo kuelekea siku ya mama duniani ambayo itakuwa ni Mei 8, tumeandaa kampeni ya Mama la Mama yenye nia ya kuinua kina mama wote. Cha kufanya msikilizaji, posti picha ukiwa na mama yako kwenye Instagram au Facebook na tumia hashtag ya MLM 2022.
22.
Hakikisha inakuwa kwa herufi kubwa MLM 2022, na uelezee kwa nini mama yako anastahili kuwa mshindi ambaye atajizolea zawadi kemkem. Mwisho wa kushiriki ni Mei 4 na mshindi atatangazwa Mei 6. Jamani, Mama la Mama 2022 inaletwa kwako kwa udhamini wa DSTV Tanzania, TCB Bank na kwa ushirikiano wa Poa Supermarket na Atsoko.
Nafasi ipo.
MLM 2022 together tunawakilisha.
Yaani mimi utaja mdhamini naona michele kama huyo nani kwa supermarket, naona michele, naona maharage, naona ngano, hatari. Tunamalizaje sasa Evelyn?
Hatari. Ninapenda kuwaambia wasikilizaji wetu wa participate, waweze kushiriki sana kwa wingi katika hii kampeni yetu, na tunatumaini kwamba tutampata Mama la Mama 2022 kwa ukubwa na kwa kishindo. Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Si tumemaliza, ongeza bando.
Kwa hiyo wewe ni dada la dada au na wewe ni mama la mama?
Ni dada la dada.
Dada la dada huyu. Ukimfanya hivi pua kabisa inatoka maziwa ya mama. Ya moto bendi hawa hapa, wimbo wa mama.
Haya sasa.